Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji, tutafakari pamoja mafumbo ya ukombozi. Kanisa linamwadhimisha Kristo katika maisha au katika imani, na maadhimisho haya ni kielelezo cha kuiishi imani kila siku kwa kila Mkristo. Kwa hivi basi, tukiwa katika maadhimisho ya mwaka wa kanisa, nyakati ambazo mwanadamu anaziishi, anamwadhimisha Mungu muumba wake, Mungu mkombozi, Mungu mwongozi wake. Kwa hiyo basi tunaona kwamba kanisa ili kumwadhimisha Kristo ambaye ndiye kiini cha imani, maana Mungu alimtuma mwanaye ili aje atufundishe hapa duniani kuishi kama wana wa Mungu. Kwa hivyo imani yetu tunayoishi inayoitwa ya Kikristo ni imani ambayo chimbuko lake ni kumkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo adhimisho kubwa kabisa la imani ya Kikristo ni kumwadhimisha Kristo kila siku, na adhimisho hilo huitwa mwaka wa kanisa au mwaka wa liturujia. Lakini hasa mwaka wa kanisa ni nini? Mwaka wa kanisa ni mfululizo wa maadhimisho ya kiliturujia katika kanisa. Kwa hiyo basi kanisa linaadhimisha ukumbusho wa historia ya ukombozi tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Kimsingi, maadhimisho ya liturujia ni ukumbusho wa mafumbo ya ukombozi tangu uumbaji. Kwa hivi Adam na Eva ambao walitenda dhambi mpaka ahadi ya Mungu ya kumtuma mwanaye Yesu Kristo aje amkomboe mwanadamu kutoka katika huo utumwa. Kwa hivi tunaadhimisha kuanzia kuzaliwa kwa Yesu, tunaadhimisha historia yote ya mafundisho yake, ya kuteswa kwake, kufa na kufufuka kwake mpaka atakapokuja tena katika utukufu wake. Na ndio maana unaona katika maandiko matakatifu, Biblia, maneno ya kwanza kabisa ya kitabu cha Mwanzo yanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini maneno ya mwisho ya Biblia au neno la Mungu, kitabu cha mwisho kabisa cha Ufunuo kinasema, naam, naja upesi, amina, uje Bwana Yesu. Hivyo basi unaona kwamba kanisa linamwadhimisha Mwenyezi Mungu kuanzia uumbaji, lakini hata kasoro ilipoingizwa na Ibilisi kwa kupitia Adam na Eva katika huo uumbaji, bado kanisa linamwadhimisha Mungu, na ndio hapo Yesu anapochukua nafasi kwamba amekuja kuiondoa kasoro iliyoingizwa na Ibilisi kwa njia ya Adam na Eva katika uumbaji. Kwa hivi ukombozi, na Mungu anaendelea kuliongoza kanisa lake, kuongoza watu wake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hivi basi kanisa linaadhimisha mafumbo ya ukombozi kila siku kwa mwaka mzima, ikiwa ndiyo kielelezo cha kushiriki kazi ya ukombozi kwa kusubiri ujio wa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona kwamba kimsingi sisi tunasubiri ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo maadhimisho yote ya kiliturujia yanalenga katika kumkiri Yesu kuwa ni mfalme. Na ndio maana mwaka wa kanisa unaanza kwa Jumapili ya kwanza ya Majilio, yaani matayarisho ya kuzaliwa kwake mkombozi. Na mwaka wa liturujia unahitimishwa kilele chake katika Jumapili ya Kristo Mfalme, kwamba maadhimisho yote tangu kuzaliwa Yesu mpaka mafundisho yote ya Yesu, mpaka tendo la Yesu kuukomboa ulimwengu, mpaka tendo la Yesu kumtuma Roho Mtakatifu na kuanza kanisa katika kumtangaza Kristo aliyefufuka, hayo yote yanahitimishwa kwa kumkiri kwamba Yesu ni mfalme. Kwa hiyo basi lengo la maadhimisho ya imani ni kukiri kwamba Yesu Kristo ni mfalme. Kwa hiyo tunapoadhimisha Jumapili ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme, tunaadhimisha ungamo letu la imani, kwa sababu hatuwezi kumtaja Yesu Kristo kuwa ni mfalme bila kuyajua mafundisho yake.
Na hivi tunapokiri kwamba Yesu Kristo ni mfalme, ni kielezo kwamba tumeyajua mafundisho yake, tumeyakubali na tunayaishi. Kwa hivyo hilo ndilo ungamo la imani. Kwa hivyo basi unaona kwamba kanisa linaadhimisha daima ujio wa kwanza wa Mungu katika historia, yaani kuzaliwa kwa Yesu na mafundisho yake na tendo lake la ukombozi. Lakini kanisa katika maadhimisho hayo linangojea tena Yesu aje mara ya pili sasa, katika ili aje aione hiyo imani, kama alivyosema, je, mwana wa Adamu akija ataiona imani? Hivi basi unaona kwamba hata adhimisho kubwa kabisa la mwaka wa liturujia linalojieleza katika misa takatifu, tunapofika katikati kabisa ya misa takatifu tunasema maneno haya yanayoitwa fumbo la imani, kwamba e Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Au pia tunasema e Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hivi kimsingi adhimisho la mwaka wa kanisa, adhimisho la imani yetu linajikita katika kukiri, kuyaishi yale matukio yote ya historia ya ukombozi tangu uumbaji mpaka Pentekoste. Ndio tunayoyaishi hayo katika kipindi cha mwaka mzima. Lakini kwa kuyaishi hayo tunangojea tena Kristo atakapokuja mara ya pili. Kwa hivyo ni kipindi ambacho sisi tupo katikati ya ujio wa kwanza na ujio ule utakaokuja. Kwa hivyo yote tunayoyaadhimisha yanalenga katika maandalizi ya ujio wa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tungeweza kusema kwamba ujio wa pili ambao tunausubiri wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kama sarafu yenye pande mbili. Upande mmoja ni ahadi ya Yesu katika kanisa lake au kwa kanisa kuwa atakuja tena katika utukufu. Ndio maana hata kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia, yaani Ufunuo, tunaona Yohane ambaye anaona maono yale, anatuelezea maono aliyoyaona, mahojiano yake na Yesu, kwamba Yesu mwenyewe anasema naja upesi, naam naja upesi. Na upande wa pili ni sala ya kila siku ya kanisa linaloomba ili Bwana Yesu aje tena. Na ndio yale maneno ya kitabu hicho cha Ufunuo sura 22 aya 20, tunasikia kwamba kanisa linasali linasema naam na uje upesi. Kwa hivyo unaona ukombozi wetu unajieleza katika ujio wa kwanza wa Mungu katika maisha ya au katika historia ya mwanadamu, na ndio sala ile tunayoisikia katika kitabu cha Ufunuo. Anatueleza Yohane sura ya 22 aya 20 kwamba Yesu mwenyewe anasema naam naja upesi. Kwa hivyo ni wazi kwamba atakuja tena, lakini kanisa linasali ili aje, na ndio tunasema kwamba kanisa linasema amina, yaani na iwe hivyo, na uje Bwana Yesu. Hivi basi kimsingi adhimisho la mwaka wa kanisa ni utekelezaji wa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alisema kesheni, kwa maana hamjui siku ile atakapokuja Bwana wenu. Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 42 ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuadhimisha mwaka wa kanisa mpaka tufikie Dominika ile ya kukiri kwamba Yesu Kristo ni mfalme ni adhimisho linaloonyesha kwamba tunatekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema kesheni. Lakini pia sehemu nyingine ya Injili ya Marko sura ya 13 aya 37 tunasoma pia agizo la Bwana Yesu Kristo, anasema na hilo niwaambialo nyinyi nawaambia wote, kesheni. Kwa hivi adhimisho la mwaka wa kanisa ni adhimisho la mkesha, ni kielelezo cha mkesha. Pia tukisoma Injili ya Luka sura ya 21 aya 36 tunasikia pia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anayesema, basi kesheni na ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote atakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Kwa hiyo basi unaona Yesu Kristo katika mafundisho yake kama zinavyothibitisha Injili za Mathayo, Marko na Luka kwamba aliagiza tukeshe. Kwa hiyo maadhimisho yote ya mwaka wa kanisa yanafanywa katika misa takatifu, katika sala ya kanisa pia. Yamejengwa katika msingi wa mkesha, yaani imani endelevu katika kuingojea siku ya Bwana, ujio wa pili wa Bwana katika utukufu wake. Hivyo basi mwaka wa kanisa ndilo jibu sahihi kwa swali gumu kuhusu mwisho wa dunia. Mwanadamu wa nyakati zote Ameishi na anaishi kwa hofu sana juu ya mwisho wa dunia, anaishi kwa hofu sana juu ya kifo. Kwa hivi jibu sahihi linaloulizwa au ambalo mwanadamu anajiuliza, kwa nini nife? Kwa nini kutakuwa na mwisho wa dunia? Jibu sahihi linajieleza katika maadhimisho ya mwaka wa kanisa, kwamba kanisa linaadhimisha Kristo aliyekuja kati ya watu akaishi nao na akawafundisha kuishi kama wana wa Mungu. Kwa hivi basi hakuna tena hofu ya mwisho wa dunia. Kanisa linamuondoa mwanadamu katika hofu hiyo ya kuiona siku ya mwisho wa dunia. Mwaka wa kanisa unamtayarisha mwanadamu katika mkesha wa kuiona siku ya Bwana na sio siku ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo kanisa linaondoa hofu ya kifo, hofu ya mwisho wa dunia kwa kumuingiza mwanadamu aingoje siku ya Bwana. Hilo ndio jambo jema na kubwa. Na kimsingi mwanadamu hatakiwi kumlaumu Mungu kwamba kwa nini Mungu ametuficha hatujui tutakufa lini. Kwa nini Mungu ametuficha hatujui lini mwisho wa dunia. Hatutakiwi kumlaumu Mungu hilo, ila tunatakiwa kumshukuru Mungu kwamba alimleta mwanaye Yesu Kristo aje duniani atufundishe na sisi ili tuweze kumwamini na sisi tuwe wana wa Mungu na tukubali kuishi kama wana wa Mungu ili tuweze kuingojea hiyo siku ya Bwana. Hivi basi tukisoma Injili ya Luka sura ya 21 ya 34 hadi 36 tunapata maneno haya: jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikiwajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Kwa hivyo unaona basi neno hilo la Mungu linatuonyesha wazi kwamba ili kushinda hofu ya kifo, kushinda hofu ya mwisho wa dunia, tunatakiwa kukesha, yaani kumwadhimisha Kristo aliyekuja na Kristo atakayekuja kumngojea. Kwa hiyo tunaingoja siku ya Bwana na hatukingojei kifo. Tunaingoja siku ya Bwana na hatungojei mwisho wa dunia. Sasa huu mwaka wa kanisa ambao tunauadhimisha sisi, kiini chake hasa ni nini na muundo wake ni upi? Mwaka wa kanisa huanza rasmi kwa adhimisho la Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Majilio na huhitimishwa kwa adhimisho la Jumapili ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Kwamba Jumapili ile ya kwanza ya Majilio inatuingiza katika kipindi cha Majilio cha kungoja ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoadhimisha liturujia, manake tunayafanya matendo ya ukombozi ya nyakati zile yafanyike sasa. Kwa hivyo tunaishi sisi ile ile hali ambayo dunia ilimngoja Kristo, lakini ikimpokea Kristo akizaliwa na kumsikiliza katika mafundisho yake na kuyaishi yale mafundisho, tunafikia kilele cha kusema hakika Yesu Kristo ni mfalme wetu. Kwa hivyo Bwana wetu Yesu Kristo mfalme wa ulimwengu ndio kiini, ndio tuseme kilele cha adhimisho au ungamo letu la imani. Kwa hivyo kiini cha maadhimisho yote ya liturujia ni siku tatu kuu za Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyeteswa, kufa na kufufuka. Kwa hivyo tunapofika kipindi cha Pasaka, kimsingi tunakuwa tumeingia katika kiini chenyewe cha maadhimisho ya kiliturujia au ya mwaka wa kanisa ile, yani ule mkesha ambao Yesu alisema kesheni daima. Yani siku zile tatu kuu za Pasaka zinazojieleza, zinaeleza Yesu aliyeteswa, alikufa na akafufuka. Lakini kila Jumapili au kila Dominika ni Pasaka. Hivyo basi ni Pasaka inayotuingiza tena na tena katika kushiriki mafumbo makuu ya kazi ya ukombozi wetu. Mwaka wa kanisa umeundwa na vipindi vikuu vitano. Vipo vipindi ndani ya mwaka wa kanisa. Kipindi cha kwanza huitwa Majilio, kipindi ambacho kinatayarisha kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi cha pili kinaitwa Noeli au Christmas, kipindi ambacho kinatukumbusha yale yaliyotokea Yesu alipozaliwa. Na kipindi cha tatu kinaitwa Kwaresma, ambacho ni siku 40 za mfungo wa matayarisho ya Pasaka. Na kipindi cha nne huitwa Pasaka, yani siku 50 za kuadhimisha ungamo la imani kwamba Yesu amefufuka kweli kweli. Na kipindi cha tano huitwa kipindi cha kawaida, ambacho ndio kipindi kirefu zaidi katika vipindi vyote. Kwa hivyo unaona kwamba kipindi cha Majilio Huadhimishwa, yani kipindi cha kwanza kabisa cha mwaka wa liturujia, huadhimishwa kwa majuma manne ya kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kipindi cha Noeli huadhimishwa kwa sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo tarehe 25 Disemba. Lakini pia kuna Epifania ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba Yesu aliyeonekana kati ya Wayahudi pia anaonekana kati ya watu wa mataifa mengine, hivi Epifania tarehe 6 Januari. Na huhitimishwa kwa sherehe ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba Yesu Mungu aliyekuja duniani sasa anaanza rasmi na hadharani kazi iliyomleta duniani, utume wake wa kuukomboa ulimwengu. Kumbe kipindi cha Kwaresma huadhimishwa kwa siku 40 zinazoanza kwa adhimisho la liturujia ya Jumatano ya Majivu mpaka Alhamisi kuu jioni zinapoanza siku tatu kuu za Pasaka. Na kipindi hicho cha Pasaka huadhimishwa kwa siku 50 za kumsherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo mpaka ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, ambayo ndio kilele cha Pasaka. Na kipindi cha kawaida sasa huadhimishwa katika sehemu kuu mbili, kipindi cha mwaka wa kanisa. Sehemu ya kwanza huanza Jumatatu mara baada ya Jumapili ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo na kuendelea mpaka kwa majuma kati ya 5 hadi 9 mpaka kinapoanza kipindi cha Kwaresma. Na sehemu ya pili ya kipindi cha kawaida huadhimishwa tena kati ya juma la 6 na la 11 kwa muda mrefu sana mpaka kilele cha mwaka wa kanisa, yaani adhimisho la Jumapili ya 34 ya mwaka wa kanisa ambayo huitwa sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Na Jumapili inayofuata baada ya hapo tena tunaingia katika mzunguko ule wa mwaka wa kanisa mwingine, tunaanza na Jumapili ya kwanza ya Majilio. Kwa hivi basi, tunaposema kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa ulimwengu, tunakiri imani yetu, imani iliyojengwa katika msingi wa maadhimisho ya mafumbo ya ukombozi tangu kuzaliwa kwa Yesu mpaka Yesu anapongojewa kuja tena kwa mara ya pili. Kwa hivyo tunamkiri kwamba yeye ni mfalme. Na mfalme ni mtu gani? Mfalme ni mtawala mwenye nafasi ya kutumikiwa. Kwa hivyo sisi tunapomsema kwamba Yesu Kristo ni mfalme, tunajitambua kwamba sisi ni watumishi. Kwa hivyo yeye ni mfalme wetu, sisi ni watumishi wake. Mtumishi ni yule ambaye sifa yake kubwa ni uaminifu. Uaminifu kwa Bwana wake, kwa mfalme wake. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tuwe waaminifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alisema wazi, anayenipenda atazitii amri zangu. Kwa hivyo uaminifu wetu sisi kwa mfalme wetu Yesu ni kuishi mafundisho yake, yale yote aliyotufundisha, na ndio yanayotufanya sisi tukiri kwamba yeye ni mfalme wetu. Hivi basi Dominika ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme ni kilele cha mwaka wa kanisa, lakini ni adhimisho la imani yetu ya kumkiri kwamba kweli Yesu Kristo ni mfalme. Tukumbuke kwamba tunaposema mwaka wa liturujia, tunaposema tunaadhimisha liturujia, tuna maana tunarudia matendo yote ya ukombozi wetu, yale yaliyofanywa na Mungu, yale yaliyofanywa na Yesu Kristo, yale yanayoendelea kufanywa leo na Roho Mtakatifu, sisi tunayaadhimisha katika ibada zetu, na ndio mkesha ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuambia kesheni. Kwa hivyo adhimisho la mwaka wa kanisa ni adhimisho la mkesha, na mkesha huo unatupeleka kuja kumkiri kwamba Yesu Kristo ndiye mfalme wa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.